Asante sana watu wa Wamunyoro, hamjambo? Hamjambo tena. Asante sana Your Excellencies, viongozi wote walioko hapa na wananchi na Wakenya kwa jumla. Mimi ninatoka Kajiado na mimi ni seneta aliyechaguliwa na watu wa Kajiado na ninasimama na Wakenya kwa niaba ya watu wa Kajiado. Tuko hapa kwa sababu tunaona mwamko mpya. Wakenya tayari wameamua, na wameamua kwa sababu serikali ambaye tulitengeneza, mimi nilikuwa seneta wa UDA, lakini saa hii uniambie mambo ya UDA, utakula irungu. Tunaelewana? Na kwa sababu ninajua kusikiza watu ambaye wameniweka nafasi hii, na pia sauti ya Mungu ambayo imesema UDA ni term moja, asubuhi na mapema, mimi nimekataa na mambo ya Ruto. Na mimi nashukuru watu wa Mlima kwa sababu mmekuwa wa Kenya halisi. Mlipoambiwa ya kwamba hamwezi chagua mtu mwingine, mlimweka Kasongo. Kweli si ukweli? Sasa hivi mimi nimewaamini kwa sababu mmesema Kasongo, Kasongo, hiyo ninawaamini. Kwa hiyo nataka kusema ya Wamasai walikuja hapa wakaimba, na tutasimama na watu wa mlima kama Wamasai kwa sababu tumechukia uongo. Mheshimiwa, ni ukweli ya kwamba juzi rais alikuja pale Kajiado karibu na Taveta hapo, akalaunch barabara ya kwenda kutoka Ilasit kwenda Taveta. Baada yeye kuondoka, trakta zikamfuata. Sasa hii uongo, mi nataka ndugu yangu Muturi akikuja hapa, Mheshimiwa Linturi akikuja hapa, atuambie wamevumilia kiasi gani kwa hii serikali na cabinet ya Rais Ruto. Maana mi naona kama walikuwa wanapitia mengi sana, na kwa sababu ya hiyo nataka kushukuru Your Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the people of Kenya, kwa sababu wewe umekuwa kiongozi. Wakati tulipokuwa tunataka kukutoa hapo kwa impeachment Senate, mimi na Methu na Karungu na senators hao wengine tukakuja kwako tukakuambia just resign. Wewe ukasema, na mimi ninasema leo mbele ya hao watu, siwezi wacha watu wangu. You are just a real man. Wewe ni kiongozi kweli. Ukaacha mengi ambayo iko katika ile ofisi na ukakuja kusimama na watu wako. Na mimi nashangaa kwa sababu gani watu wanachukia watu wakisimama na watu wao. Wakati Raila alifukuzwa pale Ethiopia, alitoka kutoka inaitwa nini, Addis Ababa, akaenda Mombasa, wakakutana na Kasongo, akaambiwa sign karatasi. Alisema ataenda kuwasiliana na watu wake. Alienda wapi?
Nini alienda kuwasiliana na watu wake wa Kisumu, Bondo? Maana hakuna mtu hana kwao. Shika mlima sawasawa, na ndio sababu unaona Kalonzo ako hapa, maana anajua uko na kitu. Tunamshika Kalonzo maana tunajua ako na kitu. Ndio huyu saa hii Matiang'i tuliona jana, tumeona ako na kitu. Tunaona ndugu yetu hapa Eugene ako hapa, tunaona ako na kitu. Tukishikanisha kaunti hizi zote, Ruto anaenda nyumbani saa 1. So harambee, harambee. Thank you, Your Excellency.